Bwana, karibu sana mtazamaji, tupo na kaka wa dada yetu Wastara hapa. Tunatamani pia tupige naye story mbili tatu ili tuweze kujua yeye anachukuliaje hii hali ya dada, namna anavyoendelea na namna Watanzania wanavyokuwa wanamjia namna tofauti na ilivyokuwa hapo zamani. Nakuaje ndugu yangu?
Salama kaka.
Tunajua kabisa dada yetu ni moja kati ya watu ambao waliishi vizuri na watu na wanaishi vizuri na watu. Hii hali ya watu kuanza kumchukulia tofauti kwa sasa, kuona kama vile anataka kupata hela kwa namna hii, wewe unaichukuliaje?
Hii hali kiukweli, kama mdogo wake, kama kakake au mdogo wake Wastara, naweza nikasema hii hali inaniumiza sana mimi mwenyewe, maana nilikuwa nikishuhudia sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wana comment, wanaenda mbali mpaka wasanii wakubwa wanaongea kwamba Wastara atakuwa amechanganyikiwa. Hivi kikweli mimi hilo jambo linaniuma sana na linanitia hasira sana nikiona mtu kama Johari au Haji Adamu au Jimmy Mafuvu wanaenda kuongea mambo ambayo hayapo, wanazungumza kama wewe Johari ndiye alinikata sana siku nilivyomuona anaongea pale Sabasaba kwamba Wastara atakuwa amechanganyikiwa. Sasa nazungumza, mtu akiwa anaumwa lazima apitie kwenye hali ngumu, azungumze na watu ili apate support. Kama dada Wastara ni jambo la kuumwa, anaumwa kweli, wala sio utani. Naamini hivyo. Hata yeye mwenyewe nani Johari huyo alishai kuuguza mama yake mzazi na akaumwa kweli na akamuuguza. Sema na mama yake alikuwa amechanganyikiwa. Mimi naomba angenijibu hilo swali. Kwa sababu gani? Naweza kumzungumzia mtu Wastara. Mtu Wastara anaumwa kweli kwa miaka karibu 4 anaumwa, yuko kitandani. Hakuna mtu ambaye anaweza kuigiza ugonjwa, anajilaza kitandani kila siku, anaamka kila siku yuko kitandani. Haiwezekani kitu kama hicho. Mtu akiwa anaumwa kule akiongea, watu wanaanza kuponda, watu wanatuma comment za matusi kwenye video zake ambazo zinapostiwa online. Lakini hilo jambo kama ndugu yake Wastara, kama kaka Wastara, linaniumiza sana hilo jambo. Nisingependa watu wazungumze, watu jitokezeni, msaidie dadangu, msaidie hawezi kwenda hospitali anapotakiwa aende huko India. Sio kukaa mnaongea maneno, mnazusha, mnakaa mnatoa comment za matusi ambazo hazipendezi. Kikweli itakuwa sio vizuri hicho kitu wanachokifanya online, wanachokaa wakitumia bando hilo bando lao wangelitumia kwa kuangalia vitu vingine vya kuelimisha jamii, vya kufundisha. Sio kufikisha pale unaangalia video ya dada afu ukimaliza kuangalia video ya dada unaanza tena kucomment sio ya umu sio nini. Naziona hizo comment zote mimi nazisomaga, lakini zinaniumiza sana kwa sababu wale ya dada mimi naijua mimi mwenyewe hapa nyumbani. Kuna wengine anabadilika dadangu Wastara, anakuwa yani anaanza kutetemeka mwili, anazimia, anatoa mapovu. Kikweli mimi naniumiza sana, afu nikiona watu wana comment eti haumo, eti anataka hela, mimi naniuma sana.
Wewe kama kaka, tunajua wewe umeishi naye kwa muda mrefu, haya yote unayapitia na unamuona. Unadhani ni kipi ambacho kinatakiwa kufanyika ili Watanzania waweze kujua hali halisi na waachane na hii dhana potofu ya kufikiria mambo ya kwamba huyu mtu anafanya hivyo ili apige hela tu? Tufanye nini ili waweze kuamini kwenye hili?
Ila kutokana na ila hapa ile watu kuamini au Tanzania kuamini, mimi ningeomba milango iko wazi, watu wanaweza wakaja wakamuona, ya wakajua kweli huyu anaumwa au anaigiza. Kikweli ndio hivyo. Mimi siwezi kusema labda nifanyeje labda kuhakikisha Tanzania, lakini waje tu, milango iko wazi na hapa hakuna mtu anayekuja mgeni kwamba akafukuzwa wala akaambiwa akarudishwa mlangoni. No, watu wanakujaga kumsalimia dada, wanakuja wanamuona na kweli dada anaumwa kweli. Wasikae kuaminishwa maneno ya watu. Unajua mtu mwingine yuko hivi, anaweza kalishwa sumu na mtu. Ah, Wastara bwana, tunaonaga sisi zote hivi anatafuta hela tu hivi anaweza kwenda kustarehe. No, huyu haombi hela za kustarehe wala za kwenda sio Dubai, sio kwenda kula bata kama anavyoongeaga. No, dadangu anaumwa kweli. Dadangu ukimwangalia mwili wake, huo mwili au sura yake sio hivi anavyokuaga siku zote akiwa mzima. Yeah, ni kwamba anaumwa. Hasa kama mtu haamini, haje hapa nyumbani amuone kweli kwamba anaumwa au anaigiza dadangu Wastara. Hey, ili aamini. Maana kikweli, maana ukikaa wanajazana ujinga, wanaongea maneno mbaya yapo. Oh, haumwi sijui nini anaigiza. No, hakuna mtu anayependa kuigiza wala kukaa eti akae siku zote anakaa kitandani aende kutafuta riziki. Hapana, hamna mtu wa hivyo ambaye anaweza ukaumwa ukakaa hivi ukakaa kitandani kama haumwi kweli.
Ukipewa nafasi ya kuzungumza na wasanii wa tasnia ya Bongo Movie, wewe kama kaka unaweza ukawaambia nini?
Ndio. Mimi kama kaka wa Wastara, mimi nataka niwazungumzie wasanii wa Bongo Movie ambao kwenye nani industry ya moja na dada. Mimi nilikuwa naomba wasanii wako wengi sana, wengine amewasupport mpaka leo wamekuwa mastaa, tunawajua wapo akina Gabo Zigamba, Hapo nilikuwa naomba wasanii wa movie wote wajitoe, wamchangie dada yangu aweze kwenda India. Yaani wajitoe hata kwa hela ndogo ndogo. Na mimi wasanii kwa Tanzania, kwa wasanii wengi sana, wengi masuperstar, wengi wana uwezo wa kumchangia. Hata msanii huyu mmoja akijitokeza tu anaweza kumchangia dada yangu akaenda India. Sio mpaka ajitokeze wote, hata akijitokeza mmoja. Mimi naamini kuna wasanii hapa Tanzania wana hela, wana uwezo mkubwa sana na wana kipato kikubwa sana kwenye akaunti zao, unaweza kumchangia dadangu akaenda India akapata kutibiwa na akarudi akaendelea kufanya shughuli zake. Dadangu ninachomkubali mimi Wastara ni mtu mpambanaji, yani mwanamke sema anasema jembe, yani ni mtu mpambanaji, yani akiwa na uzima wake, akiwa na uhai wake, yani haumwi, hasumbuliwi chochote, huwezi kumkuta ndani amelala kama hivi. Yani ni mtu anayepambana, anayejua kutafuta pesa na anajua kujituma. Yeah. Ni mtu anayejituma sana dadangu Wastara. Sema wasanii wajitokeze kumchangia kwa chochote alichokuwa nacho watu, ila aende India, ila akarudi kwenye shughuli zake. Najua ana familia, tuna kama hapa kaka yake na mjomba, wajomba zangu wako hapa na watu wengine ambao tunaishi nao hapa. Tuko wengi kweli, tunataka support dada akipona, si ndio tukishapona tu na mimi mambo mengine yatakuwa vizuri.
Kitu gani ambacho unatamani sana kwa wakati huu kingekuwa sawa kwa dadako?
Kitu ambacho natamani kingekuwa sawa kwa dada yangu, kwanza everyone ni afya. Afya yake irudi sawa, naamini afya yake ikirudi sawa, hata mambo mengine tunayopitia vikwazo, ila muda mwingine tunakosa hela ya kula, mwingine tunalala njaa, mwingine tunashinda njaa, mwingine tunakula. Naamini hivyo vyote vyote akishakuwa sawa dada, kila kitu kitakuwa sawa. Hakuna kitu ambacho kitashindikana endapo dada yangu Wastara atakuwa yuko vizuri. Naamini kila kitu kitakuwa sawa yani. Hakuna kitu ambacho kitashindikana kama kunywa, kuvaa, kila kitu. Dada Wastara ni mtu ambaye ana upendo wa dhati sana, sio kwa sisi ndugu zake tu, hata watu wa nje, yani watu baki, ana upendo sana na watu, yani anapenda, ni mtu wa kusaidia watu kwenye vituo vya watoto yatima, watu ambao wanahitaji, wana mahitaji maalum, ni mtu anayejitoa sana kwenye jamii ya kusaidia watu. Yani naamini hata akipona, unajua kuna mpaka sasa hivi dadangu Wastara alivyokuwa kitandani, kuna watu pia wanamisi sana ile support yake au msaada wake. Watu wengi sana yani wanahitaji kusaidiwa, lakini sasa hivi hawapati mtu wa kumsaidia, mpaka akinyanyuka hivi ndiye anaweza tena kusaidia wale watu ambao bado wanahitaji msaada wake dada Wastara. Mimi naamini hivyo akipona tu kila kitu kitakuwa sawa, mazingira yote yaliyokuwa ni magumu yatarudi sawa, kwa sababu ni mwanamke mpambanaji, anajituma sana na anajua kutafuta pesa kwa halali na anajua kupambana sana bila kuchoka. Ni mtu anayejituma, japo ndio hivyo kama mnavyojua dada yangu ana issue ya mguu, alipata ajali akakatwa mguu mmoja, lakini mtu hivyo hivyo na mguu wake ni mpambanaji sana dada yangu, sio mtu wa kulala ndani au kujilegeza. Ila sasa hivi anaumwa, msije mkasema oh, mbona sasa hivi yuko hivi, lakini sasa hivi dada yangu anaumwa, mimi namtetea kama ndugu yake, kama kaka yake. Wastara anaumwa na anahitaji msaada mkubwa sana wa matibabu. Akishatibiwa matibabu, akishapata matibabu, kila kitu kitakuwa very simple. Naamini kila kitu, maisha yake na maisha yetu sisi ndugu zake takuwa tu sawa, tutakuwa tena kwenye kuumia wala kuwaza sana, kwa sababu atakuwa tunajua mtu tunayemtegemea au mtu anayetusaidia, anayetusupport kama sisi familia, atakuwa amenyanyuka tena. Mimi furaha yangu sana nimuone ananyanyuka, anafanya shughuli zake na anafanya maisha yake mengine, maisha mengine anaendelea. Anaweza hata kurudi kwenye tasnia ya filamu. Maana sasa hivi filamu imepoa sana. Ukiangalia filamu za sasa hivi hata uandishi wao na uandishi wa dada Wastara ni uandishi mzuri sana. Mpaka ukiangalia movie yake ya Mboni, movie nyingi sana za dada mpaka leo zinaishi. Ukiingiaga YouTube ukiziangalia unajisikiaga amani. Naombeaga tu dadangu kila siku hani arudi kwenye hali yake ya kawaida ili tuendelee kupata burudani ya filamu ambazo zilikuwa tamu na uandishi wake ulikuwa mzuri na material yake alikuwa akiandika, wamekaa wametulia wanaandika kitu kinachoeleweka. Yani ndio hivyo inavyotakiwa. Dada yangu mimi namuombea tu kurudi kwenye wale wake wa kawaida, arudi awe sawa ili mambo mengine yaweze kuendelea vizuri kuliko hivyo wanavyokaa wanajaji wanaongea, especially kama wasanii wa kina Johari kuongea mtu akachanganyikiwa. Kikweli ile kitu mpaka leo mimi kwenye tazidi kiniumiza sana akili yangu mpaka leo kichwa changu hakijakaa sawa, kama si familia kuona mtu naongea mgonjwa akachanganyikiwa ni kitu ambacho yani ilikuwa inabidi kwanza Johari aombe rasi, kwa sababu hiyo kauli ilinikata sana kama mimi kaka yake Wastara, kuona mtu anaongea mtu kachanganyikiwa, mtu analilia apate uzima wake, unamwambia kachanganyikiwa, why? Kwa nini unafanya vitu kama hivyo Johari? Inaniuma sana mimi mzee Wembe kakake Wastara kusikia mtu anaongea vitu kama hivyo ambavyo vipendeza hata kwa mbele ya Mwenyezi Mungu havipendezi sana. Inanikata sana hiyo story.
Tukupe nafasi hii uzungumze na Watanzania, lakini pia dada pia alitaja namba pia, na wewe kama ikiwezekana tunaomba uweke mkazo kwenye hili.
Ndio.
Karibu.
Ya, mimi kwa Watanzania nataka niwaambie kitu kimoja. Kila mtu anayesikia ile story ya Wastara kwamba anaumwa na anaumwa kweli. Na kingine, kama mtu anahitaji kuja kumuona dadangu Wastara, tuko, yani milango niseme iko wazi kama alivyotangulia kusema dadangu Wastara. Ya, kama kaka wa Wastara au mdogo wake Wastara, nataka nithibitishe sisi tupo Tabata Barakuda. Ya, tukifika Tabata Barakuda sio mbali, na mimi ndio nitakuwa ni mwenyeji wako. Ukitaka kuja unaweza ukanitafuta kwa namba ya simu. Namba yangu ya simu ya Airtel ni 06 95 70 95 88. 06 95 70 95 88. Ila pia niko kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram na YouTube kama Official King Mzee Wembe. Ukiingia pale Facebook pale unaweza pia ukacomment kama una shida kufika kwa Wastara. Ukiingia Facebook utafute Official King Mzee Wembe au King Mzee Wembe pale Facebook, utakuta account yangu ina verification tick tick ya blue, ndio account yangu hiyo. Unaweza ukanitafuta kule ukacomment na ukaniambia nataka kuja kwa dada, na nikaongea na dada siku gani uko fresh, la atakuja hapa siku ya kwenda hospitali, ukaja hapo ukamwona kama kuna chochote kitu utaleta, hata ile salamu tu. Sisi tukiona tu mtu hata anakuja kumjulia hali au kushinda naye, kumpigisha story, sisi kama familia, kama kaka yake Wastara, mimi najisikia amani sana kuliko ile kusikia maneno. Kama kuna mtu umejitokeza kusupport au kumsaidia dada, usikate tamaa. Napenda tena kurudia namba yangu ni 06 95 70 95 88. Hiyo ndio namba yangu ya simu. Nawakaribisha sana Tabata Barakuda kwa dada Wastara. Msikae kujengwa maneno ya fitina, watu wanaongea oh Wastara au mna comment mnamtukana dada yangu. Zile comment mimi kama kaka nikiziona kule kwenye mitandao ya kijamii ikiwepo Instagram, Facebook, mnapopost hizo comment, ikipost hiyo video, mnavyo comment hizo zinaniumiza sana, zinanikata sana. Hasa Johari, mimi nakusisitiza wewe ni kama dadangu Johari, na kuomba hili jambo usimista acha kuongea. Usipoomba msamaha kwa ajili ya dadangu nitajisikia vibaya dadangu. Hata yani tukikutana sehemu yoyote, yani nitakupita mita 100 kama sikufahamu. Maana hilo kauli mpaka leo uliongea kauli mimi inaniuma sana. Unaweza kumwambia dadangu Wastara kachanganyikiwa. Why? Kwa nini unaongea dadangu vibaya hivyo? Mimi najua ninachopitia, ugumu naopitia kwa dadangu. Muda mwingine ana anabadilika dadangu mpaka naogopa, nataka kukimbia, lakini kwa sababu mimi ni ndugu wa damu siwezi kumkimbia dadangu Wastara. Lakini unakaa unaongea eti mgonjwa kachanganyikiwa. Mtu anatafuta uzima, anatafuta apone ili arudi kwenye hali yake ya kawaida, apige afanye kazi zake. Alafu unaongea eti Wastara kachanganyikiwa. No, hajachanganyikiwa dadangu. Dadangu ana akili timamu. Angekuwa amechanganyikiwa mngemkuta amefungwa mnyororo au yuko hospitali ya Mirembe. Waliochanganyikiwa na vichaa wako Mirembe Dodoma huko. Dadangu sisi nachowaambia, dadangu hajachanganyikiwa na ana akili zake timamu. Na angekuwa amechanganyikiwa asingekuwa hivi ninavyomuona. Dadangu anaumwa. Tatizo letu sisi apate uponyaji, afya yake irudi sawa. Yaani ndio kinachoniumiza, ndio hicho unachokiongea Johari. Mimi swala la Johari sitolisahau. Asipoomba msamaha sijajua kama nitamsamehe. Yaani sababu inaniuma sana. Sisi tunajua situation gani anayopitia dada hapa nyumbani. Nao kina Jim Mafuvu wote wanavyoviongea ongea vya ovyo, ila si tunaojua siri dada anaumwa kweli, si ndio sisi tuulizeni sisi, niulizeni mimi Mzee Wembe, nijue situation gani anayopitia dada.
Asante sana.
Nashukuru sana na Mungu awabariki.